Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tayib. A'izza talibati, hana waqtu darsina as-sarf. Wa kama hiya al-ada kulla yawm as-sabt wal ahad nati huna ta'alluman bil lughati al-arabiyya wa fununiha. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida ya Jumamosi na Jumapili tunakuja hapa kujifunza lugha ya Kiarabu na fani zake wa masiwaha. Kwa hiyo in kunti tatadhakarina jaida, kama unakumbuka vizuri, badana almasadira rubaiyata, tulianza masdari za filu zenye harufu nne. Tushafahamiana hapa eh? Na tukasema hizi filu ziko mizani tofauti. Kuna uzani wa kwanza tumeusoma kama unakumbuka, af'ala. Tukasema filu itakapokuwa juu ya uzani wa af'ala, masdari yake if'alun, si ndio? Akrama ikramun, aqraa iqraun. Lakini tu baada hapo tukaangalia kuna filu ambazo zitakuwa zile ambazo zina hamza. Kwa mfano afada, tukasema hizi afada ameleta faida, masdari yake inakuwa ifadatun. Ifadatun zinamalizia ta marbutu wa mwisho, si ndio? Aqama iqamatun, tukasema hicho kitu. Lakini mwisho tukafika kwamba ile sheria nambari 3, itakapokuwa hiyo filu pia iko uzani mwingine, yani uzani mwingine kwamba wa hizi harfu nne iko uzani wa fa'ala, ile inaoshada, si ndio? Fa'ala itakuwa ni taf'ilu, masdari itakuwa ni nini? Tafna. Alhamdulillah tukazipeleka mpaka madhi, tafaala tafilu, tukapima mifano mingi, mnakumbuka badhara tabdhiru, si ndio? Badhara tabdhiru. Lakini pia tuliona kwa zile filu ambazo zimeishia na alifu, kwa mfano a'ta i'ta'u, abqa ibqa'u. Na leo tuko nambari 5 katika kuendelea na maswadi rubaiya, masdari za filu zenye harfu nne. Kwa hiyo anasema hivi, idha kana alfilu mahamuzan, itakapokuwa filu ni mahamuzu. Mahamuzu filu iliyoanza na hamza eh? Lakini hapa tunapoendelea tufahamu mahamuzu hii iwe ina herufi nne, ndo tunaizungumza. Kuna filu mahamuzu herufi tatu, sio hasa tunaizungumzia. Mfano akala, hii ndo hamza hii, maana sio alifu. Akala hii hamza, sio filu hizi. Hii herufi tatu tushamalizana nayo. Hapa tunaizungumza kuna filu mahamuzu ziko, lakini zina harfu nne. Sasa tuko kwenye maswadi rubaia. Kwa idha kana alfilu mahamuza, itakapokuwa hiyo filu ni mahamuzu, maana yake imeanza na hamza hii, tushafahamiana, zipo lakini sio nyingi sana tu. Au muntahian, au imeishia, imemalizia. Muntahia maana yake tumalizia bi alifi, na alifu fulani. Basi na mara nyingi alifu hiyo inakuwa ile ya kupinda, ile alifu maksur, tushafahamiana. Kwa idha kana alfilu mahmuza, itakapokuwa filu ni mahamuzu, maana mahamuzu filu laza na hamza, lakini zingatiwe kwa hapa iwe ina harfu nne, sio hii akala. Tayari hapo eh? Tayari inawezekana hii tukaifanya akala, unaona hiyo inakuja akala, ushaiona hiyo? Sasa filu kama hiyo midamu ni mahamuzu, au kuna filu mfano wa filu kama hizo zipo, mfano filu amala, ametarajia, amala, ushaiona hiyo? Sasa filu kama hizi midamu ni mahamuzu, yani hii, kwa sababu hii hapa kuna kitu muhimu kweli kweli kwamba tulipita hivi, kwa sababu najua hii sheria tunakwenda nayo kama ni kitoto cha sheria tuliyopita. Tulisema filu, tuzingatie vizuri, ikiwa uzani wa faala, tushaiona hii amefanya mara nyingi kwa tafsiri ya kwanza. Tumesema filu ikipita mapito haya huwa ina tafsiri takriban 9 tale, lakini tafsiri kuu ni kitu kuwa kimefanywa mara nyingi, faala. Kwa hiyo sasa uzani wake tafailu ndo tulivyosema, au vipi? Lakini hapa kuna tanbihi muhimu sana, uzinduzi. Kuna uzani huu filu ziko uzani, ukiupima unaona kama uko sawa, lakini kama hiyo filu kwa sababu itakuja kuanza na mahamuzu, ianze na hamza, kwa mfano iwe akala, ushaiona hiyo? Ukiangalia kama unaona uzani sawa, ndiyo, lakini hii imeanza hamza, mizani hizi huku zinakuwa hazina hamza. Jalasa, fa'ala, qarraa, allama. Sasa utakapoiona uzani huu, maana yake ni sawa kwa saiti kama ni kitoto cha sheria tuliyopita, ile kitoto cha sheria hii.
Maana hata ukipima uzani akala utaona kama unakwenda sawa hapa pana shada, lakini sasa tunaangalia utapokuwa hiyo filu ina hamza, unaambiwa ubadilikaji wa masdari yake utakuwa tofauti na taf'il. Tunafahamiana? Ndio anasema idha kana alfilu mahmuza, itakapokuwa filu ina hamza, kwa mfano akala, uzani sawa faala, lakini ina hamza hizi huku kina jalla sabadhara hazina, au muntahian, au imeishia hiyo filu bi alifi na alifu, alifu mara nyingi maksur, basi fa masdaruhu alifu tutaiona filu. Kwa mfano filu tusemeni filu lah, laha, sama, shana filu kama ghatta, filu kama hizi ushaziona hizi filu, ukiziangalia hapa kati zina shada kama uzani wa faala, lakini bahati mbaya ndo zina ugonjwa, ila huku mwisho zina matatizo. Kwa hiyo hizi filu hizi uzani wa faala, maana ukiambiwa lete uzani wa kiswarfa uzani ni faala, tushafahamiana. Lakini tu hizi Mungu azijalia zinaumwa, lakini ndo familia moja, tushafahamiana hapo eh? Kwa ina maana na kwa ina ukikumbana na filu uzani huu faala, lakini tu tatizo ina ila mwisho ina alifu au imeanza na hamza imeishia na, yani imeanza na mahmuzu au imeishia na hii huku hamza nini alifu mwisho, basi masdari zao zitakuwa tafailatu, usije ukapima kwa tafailu. Tutafahamiana hapo hapo. Kitu muhimu kweli kweli kujua, maana unaweza kuona kama hapa akala sasa taakilu, itakuwa taakilatun tafailatu, kwa sababu huku imebahatika imeanza na hamza, na hii huku iliyomaliza huku la la laha amelahi idi ya mfungo tatu ndo amechinja mnyama. Talhiyatu kudhahi, tutakuiona tutakapoipeleka, na mulari zao amri zao tutaziona pia zitakavyokuwa. Kwa hapa kwanza tunaweka hiyo saa sheria. Kwa ikumbukwe kwamba idha kana alfilu mahmuz, atakapokuwa filu mahmuz, lakini kumbuka tunazungumza herufi nne, mfano akala, lakini na hamza hii hapa, au muntahian, au imeishia imemalizia bi alifin, imemalizia na alifu. Kwa mfano filu laha, hizi alifu za mwisho, maana hizi alifu sio yau. Samma, laha amelahi, ghatta amefunika kitu, labda chakula, ghatta eh? Samma ndo amesema ile bismillah, tari samillaha, mtaje Mungu sa bismillah. Samma au samma ameita, tasmiyatal unsa, tasmiyatal untha, tutakuiona hiyo neno tasmiyatu, ile masdari ile taf'ilatu tutaiona. Kwa ina maana hapa kwanza tukesha tutaangalia mfano ndo filu hizi hizi, lakini tukumbuke kwanza tuko katika kuiweka sawa hii sheria. Inasema idha kana alfilu mahmuza, ikiwa ile filu ni mahmuzu, mahmuzu ni filu gani? Kwa uzani wa faala, kwa sahihi ni kama akala, amekula, sa amala. Zipo hizo filu kama hizi, kuzidishwa kwake mfano mwanzo kuna hamza, kwa zile ambazo hazina mashaka ya hamza, jalasa, qaraa, taqriu, ile kule tafailu tulepita juzi. Lakini hizi uzani kama sare, lakini hizi zina tatizo, zina hamza, hizi utapima kwa tafaila tu, au ukikumbana na ile ambayo mfano laha ina alifu mwisho, utapima kwa uzani huo huo pia tafaila tu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hebu tuzione hizi filu kwanza tulizopo kitabuni. Kwa mfano anasema mithalu, kwa mfano kwanza ndo anasema anasajaa masdaru, hiyo filu itakuja masdari yake ala wazni tafaila, tujua uzani wa nini tafila. Mithalu mfano, bahati mbaya kwenye kitabu hapa itakuwa amesahau kutupa mfano wa filu hiyo mahamuzu, lakini ndio ule nilioutoa tutaona kaweka mfano wa hii ambao muntahi ya bialifi tu, itaishia kwa nini alifu. Kwa hiyo kwanza tuanze nayo mahamuzu. Mahamuzu ni ile ile, mfano zile filu zangu hapo zina hamza. Mfano ukasema akala, ushaiona hiyo? Hii ni mahamuzu, basi masdari yake tafilatu taakilatun, taakilatun, kula, taakilatun. Inabidi upime hapo, tushafahamiana hapo eh? Kwa sababu zani ni tafailatun, taakilatun, ushaiona hiyo? Akala, amekula sana. Au amala, ametarajia. Amala ta'milatun, ta'milatun, tushafahamiana hapo eh? Ta'milatun, tushafahamiana hapo eh? Kwa ina maana akala taakilatun, amala ta'milatun, tushafahamiana hapo eh?
Sasa hii filu hata kama ile mahamuzu hata kama ile hamza itakaa mwisho. Kwa mfano kuna filu hannaa, tushafahamiana? Hannaa amepongeza, ushaiona hii hamza mwisho. Mpaka hii tunapima, tutasema tahniatu, pongezi. Tahniatun, pongezi. Hatusemi tahniu tukaipima ile faala tafailu ile ya juzi. Kwa sababu gani? Kwa kumbe tuzingatie ile hamza hata kama itakuwa mwanzo au hata kama ikae mwisho. Tufahamiana hapo eh? Hata kama itakuwa mwisho, basi tunatumia hanna. Mfano hiyo hamza hiyo imekaa mwisho, ina maana hizi filu mahamuzu ziko ambayo inamalizia mwisho na hata kule mwanzo. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Kwa hiyo hanna tahniatu, pongeza, hata kama ingekuwa ikikaa mwisho. Na ile ambayo sasa twende kwa tumeambiwa muntahian bi alif, au itaishia na alifu. Kwa mfano filu ambayo katupa filu, bahati nzuri filu mashuhuri tunatumia rabba, kullukum rabba. Rabba amelea, eh? Rabba amelea. Ushaiona hiyo? Haya, mudhari yake analea, yurabbi, analea. Haya, nataka kusema lea, rabbi. Ushaiona? Kuna wakati rabbi sio mola, kumbe amri hasa. Rabbi lea. Ushaiona hiyo eh? Ehe, rabbi. Na haitaki kuweka yau kwenye ila. Malezi ndio hiyo masdari tarbiyatu. Kwa wale za madrasa zao tarbia wajua ametumia masdari malezi. Tafilatu. Tunafahamiana? Filu mwisho so ina ila hii hapa tushaambiwa ikimalizia alifu uzani wake tafailatu. Au hata kama ina hamza hii hapa hanna tahniatu. Hata kama imeza akala takila tu. Tufahamiana, ingana ile akala inajuzu kusema taakilu na ama la taamilu pia ipo, lakini unaweza kutumia hiyo. Kwa rabba yurabbi analea, rabbi lea, tarbiyatu malezi. Kwa hii ndio masdari kulea, malezi imeundwa kutoka na kitendo rabba ambacho kina ila tumeambiwa tupime tafailatu. Tushafahamiana hapa hii. Filu nyingine dhaha, amedhahi, amechinja mnyama yule, ile sikukuu ya mfungo tatu ile. Talhiyatu, kudhahi. Ukisema kwa Kiarabu uridu talhiyata, nataka kudhahi. Talhiyatun, taf'ilatun. Tushaiona hiyo. Kwa hiyo ina maana kwa fupi ni kesi rahisi. Ni kujua tu kujua kikula na filu ambayo mahamuzu ina hamza. Sawa, ile hamza ikae mwisho kama hanaa au iaze mwanzo au imeishia na alifu kama hizi za kupinda hizi ziko wapi zile raba hizi tayari hapo eh? Basi uzani pima tafailatun rabba tarbiyatun tayari hapo eh? Kwa hiyo kama tuna filu, kwa mfano tuna filu sama, ameita jina, mfano tasmiyatun, kuita jina, si ndio? Tasmiyatun itakuwa ndio masdari husika. Tutafahamiana? Haya, ghatta amefunika, nataka kusema kufunika. Ghatta itakuwa nini? Taghtiyatu au vipi? Taghtiyatun, kufunika. Taghtiyatun. Tayari hapa eh? Kwa filu kama hizo zipo. Taghtiyatu, kufunika. Kwa inatoka filu ghatta, uzani tafilatu. Kwa hoja khalifu. Kwa ni kama kwamba fahamu tu filu tuko kwenye masdari za harfu nne. Filu itakapokuwa mahamuzu ina hamza, sawa, mfano hanna a imeishia mwisho hamza au mwanzo, au imemuntahia imeishia na alifu ile, masdari yake itakuwa ni tafailatun. Hanna atahniatu, pongezi. Unaweza kumwambia mtu tahniatan lak, hongera, pongezi kwako. Mwanamke laki, tahniatan lakuma, hongereni, tayari hapo. Unaona sama tasmiyatun, ghatta taghtiyatun, rabba tarbiyatun, malezi. Tutafahamiana hapo eh? Ehe, kwa hali inakuwa kama hivyo. Tunavuta vuta. Sasa leo tunataka tuishe kwenye kesi ya masdari. Kwa ni kama kwamba hapo tumezungumza kama ni kwa leo kama ni nambari 1, ingawa tupo nambari 5 kwa mtiririko wa tangu tulipoanza. Kwa hiyo nambari inaendelea hapo, nambari zimepanguka. Hiyo nambari 6, hiyo 3 mshaona pembeni hiyo. Ifuteni hapo hapo zilipanguka. Kwa sababu juu na tatu tushapita kiasi. Kwa hiyo nambari 6 hiyo. Tayari hapo. Kwa tunaendelea Na kuisoma masdari ya fiilu zenye harufu nne. Inaonekana kwa ndio nyingi zaidi hizi fiilu, sawa hapo eh? Kwa hiyo anasema hivi, sheria nyingine hiyo, idha kana alfilu ala wazni fa'ala, itakapokuwa ile kitendo, kitakapokuwa kile kitendo, idha kana alfilu, kitakapokuwa kile kitendo ala wazni fa'ala, kiko juu ya uzani wa nini? Fa'ala. Tusemeni fa'ala. Ehe. Anasajaa masdaruhu ala wazni mufa'alatun, itakuja masdari yake, au kwa ufupi yakunu masdaruhu, inakuwa masdari yake ala wazni, juu ya uzani, inaitwa ina masdari mbili hii, mufa'alatun, mbili kwa tatu, mufa'alatun au fi'alun, inakuwa masdari unayotaka, uko huru. Hii huku ndo tunaita ndo mama, ndo nambari moja mashuhuri hata kutumika. Tushafahamiana hapo eh? Wesipate tabu. Anasema idha kana alfi'lu ala wazni fa'ala, si bado nayo harfu nne. Itakapokuwa fi'lu iko juu ya uzani wa fa'ala, fa'ala kwa Kiswahili wamefanyiana. Hii fi'lu ukiona imezidishwa alifu hapa kati, huwa ina maana mashirikiano. Hicho kitu wamekifanya fa'ala, wamefanyiana. Tushafahamiana hapo eh? Fa'ala wamefanyiana. Nitatoa fi'lu, kila mtu tadi alete fi'lu aipeleke juu ya uzani huo, kwa sababu unaweza ukaiunda fi'lu. Kwa mfano fi'lu laraba, atakuwa amepigana au amepigiana. Tushafahamiana hapo eh? Shatama, wametukanana, si ndio? Kuna fi'lu kataba, ameandika. Nani ataifanya uzani wa faala? Kataba, uzani wa faala itakuwa vipi? Kataba, si unazidisha alifu tu. Wameandikiana itakuwa kataba. Musharaka, yani maana kubwa ya fi'lu ikija faala huwa wamefanyiana, inaonyesha ushirikiano baina ya watu wawili au una zaidi. Kataba, watakuwa wameandikiana. Tujafahamiana. So ishaongezwa herufi nne hii ilikuwa tatu ikaongezwa hii alifu, ndio maana tunaisoma rubai bado katika herufi nne. Haya, kuna filu sahira, amefanya uchawi. Tunataka tuseme amefanyiana uchawi, itakuwa vipi? Sahara au hivi? Sahara, watakuwa wamerogana. Tutafahamiana. Haya, kuna filu nakaha, ameoa. Tunataka usawa ameoana, itakuwa vipi? Nakaha, itakuwa hizo ni musharaka zinaitwa. Nimeshakuingiza. Kwa haya maswali yanakuwa na filu shatama, ametukana. Tunataka kusema wametukanana. Shatama, kwa shatama, shatama, wametukanana, si ndio? Haya, sasa filu kama hizi zote kwa ufupi wefahamu tu, filu ikapita faala, huyu ndo nahodha mkuu. Ikipita mapito hayo, iwe shatama, sahara, khasama, wamehasimiana, wamegombana. Basi anasema hasada, wamehusudiana. Kutoka hasada herufi tatu, hasada watakuwa wamefanyiana uhasidi. Kwa ina maana faala yakunu masdaru, inakuwa masdari yake ala wazni mufaalatu kwa fatha hapa eh? Tusemeni mufaalatun. Masdari yake inakuwa juu ya uzani wa mufaalatu, filu itakapokuwa mapito hayo, uzani wa faala mufaalatun. Tushafahamiana? Ina maana faala amefanyiana. Haya, kwanza sasa au fi'alun, tusemeni fi'alun. Ina masdari mbili hii, lakini hiyo ya mwanzo tulioitanguliza ndo huwa mara nyingi inaotumika mufaalatu. Kwa hiyo kama muhasada tukuhasidiana. Kwa hiyo hebu kwanza tuipeleke mudhari faala, tusemeni faala, wamefanyiana, yufailu, wanafanyiana, fa'il, situsefanyiana nini hata singalau vipi Kiswahili tayari hapo eh? Haya, mufaalatun, kufanyiana. Hii ndo masdari, au tumesema nini? Fi'alun. Uko huru kutumia yoyote.
Ingawa hii ya mwanzo mufaala tufanyiana au fi'alu ndio hiyo kufanyiana. Tufahamiana hapo. Haya, kwa hiyo sasa kilichowajibu hapo tuone mifano alivyotutolea mfano, kwa sababu hizo ndo mizani. Mithalu kwa mfano jahada, amefanya jihadi. Yujahidu, kama unaipeleka mudhari yujahidu, jahid mujahadatun au jihadu. Umeona kwenye Qurani, wa in kuntum jihada, masdari uzani wa fi'alu. Kwa saa hizi zote kwenye Qurani unazikuta. Kuna wakati unaona mbona imekuja hii fi'il, unaiona kama faala, lakini imekuja kwa, ukiona jihadu itakuwa fi'alu, ukapima kwa hapa. Ukiona mujahadatu kwa mufaalatu. Kwa saa zote ni masdari zake na zinakubali. Tutafahamiana hapo. Naqasha, naqasha amefanya mjadala. Naqasha, tuna munaqasha, ndio ile discussion, naqasha. Tushafahamiana. So uzani wa faala huo au vipi? Kwa hiyo yunaqish, naqish, munaqasha tu bwana, tuna mnaqasha leo, Kiarabu hicho munaqasha tu, mjadala wa kudurusu pamoja ule, au niqashu. Tushafahamiana? Haya, nafasa manake nini? Nafasa manake nini? Haya, tusemeni nafasa, sabaqa. Manake nini? Filizo hapo za chini zote zina maana moja. Nafasa amefanya mashindano tayari. Wa fi dhalika falyatanafasi, na katika hayo mambo mema washindane, almutanafisuna, yenye kushindana. Tufahamiana? Maana yake sabaq, wameshindana. Zote zina maana moja. Kwa hiyo tunataka tuipeleke mudhari mpaka tuipate hicho kitu kinachoitwa masdar, kushindana au mashindano yenyewe, si ndio? Haya, tupelekeni nafasa, yunafisu, nafis, munafasatu au nifasu. Sasa hapo aka kuna kitu chengine kimezalika, nifasu daria. Ndio, kwa neno nifasu inawezekana nifasi inakusudiwa kifiqhi na nifasu kwa maana mashindano. Maneno mara nyingine hukubaliana kama hivyo kima, lakini pengine tofauti kimaana. Kwa hiyo masdari yake munafasatun, mashindano. Hii ni sasa na kusema musabaqatul Quran au sibaku, mashindano, munafasatun au useme nifasun, mashindano, kwa sababu sio uzani wa fialu tayari. Au sabaka, wameshindana, yusabiku sabiku musabaqatun, kushindana, au sibaku, zote ni masdari. Tutafahamiana hapo eh? Na ile sahara musahara tukorogana siharu pia inaweza ikaja hivyo, tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo usipate tabu, fili ikiwa uzani wa faala, kumbuka itakuwa masdari yake mufaalatu au fialu. Tayari hapo eh? Khaswam wamegombana, mukhaswama tu ugovi, au khiswamu, na zote mukhasama tu kugombana na khiswamu. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khiswami. Tayari Mungu anasema kule khiswami masdar ya filu khaswama, usije ukaitafuta unaona ka mbona sijapata hapo kuna khiswami, si hii ina masdari mbili faala, hii hapa mufaalatu na fialu, zote ni masdari moja hizo. Fahamiana hapo eh? Kwa hiyo ni hivyo tayari. Na anasema hii wa huwa waznun qiyasi, na sawa ni uzani wa qiyasi umepangwa sasa hiyo mufaalatu. Tufahamiana. Haya. Hapo juu kama unatazama kwenye kitabu alikuwa hajaizungumzia fialu, kaiweka tu mufaalatu. Tufahamiana. Lakini hapa nimeiweka kufupisha kwamba uelewe tu kwa fupi hizi masdari ziko mbili, yoyote uko huru. Kwa sando haya maelezo yanayokuja na hiyo tuliyopita mufaalatu sawa huwa waznun qiyasi, ni uzani wa uliofuata kipimo. Lakini sasa waqad yaati, huenda ikaja filu kama hii faala ala wazni fi'alu, kumbe si hangaike, ndo hii ile iliyoisema hapa kwa kufupisha. Kwa sana maana mufaalatun au nini fi'alu, huenda ikaja kwa uzani wa nini fi'alun, ndo anasema mithalu, kwa mfano jahada jihadu, naqasha niqashu, au mfano nafasa nifasu, sabaka sibaku, yote mashindano. Tushafahamiana hapo eh? Wa huwa waznun samai, yote kwa ni uzani wenye kusilikana na Waarabu tu, huwa kutumia fi'alu. Ule hapo mwisho alimaliza aliposema mufaalatu ndo kiasi wa kipimo hasa wenyewe, huwa samai. Lakini wewe kwa ufupi wewe fahamu hivi, fi'lu ikipita mapito ya faala ina masdari mbili, aidha upime kwa mufaalatu au fi'alu. Kwa sahara wa hasada wamekusudiana muhasadatu au hisadu, inaweza ikaja ndio ile Kwa ina maana ujua hivyo. Basi pate kazi kubwa. Haya maelezo yote hapo chini kwa yasema nini? Mwisho kabisa ambao ndio uzani wa mwisho wa rubai tunaita harfu nne, tunaumalizia. Kama ina maana leo tuna ndude tatu tu hizi, sio nyingi, lakini ndio utaona kama tuko sheria nambari 5 6, tunamalizia sheria nambari 7. Inasemaje? Tumeisoma kwanza ile fi'il ile kwa mahamuzu ile ino hamza, mfano zile hanna au muntahi bi alif zile ghatta, tukasata rabba, tarbiyatu samma, tasmia. Tukaja tulikuwa kwenye faala mufaalatun au fi'alu, tunapima hasada muhasadu hisadu, nafasa wameshindana, munafasa mashindano au nifasu ya naqasha munaqashatu niqashu, zote ni masdari. Tufahamiana hapa eh? Tumalizie sasa, idha kana alfilu ala wazni fa'ala la, kwa sababu hizi filu zote tunazozipima ni herufi nne hizi. Kumbe filu ikiongezwa hii sasa fa'ala la, hii ni filu ambayo ndiyo asili yake herufi nne. Hii usifikia imezidishwa, lakini ndo katika uzani wa herufi nne imo ndo kwa inavyo. Hii ni filu ambayo asili tangu uasili wake, hiyo ukija kuondosha moja haileti maana, kwa sababu ndo asili. Katika kuzidi filu ina herufi nne moja tu ndo katika swarfa uzani wa fa'ala la asili mujarradu inaitwa asili yake. Asili zote zilizobakia herufi tatu tulikotoka, lakini huu ndo asili yake, na nao kama unazidi unakwenda tano. Hapa usio ukasema hapa napunguza naondosha femi na alala, haileti maana. Filu iliyo uzani huo ndio asili yake, mujarradu rubai inaitwa. Tushafahamiana hapo. Kuna mujarradu thulathi na mujarradu rubai. Ile filu asili yenye harfu tatu ndo zile tulizozipita tatu kule, na kuna mujarradu rubai hii peke yake uzani mmoja tu wa fa'ala. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo anasema sasa, idha kana alfilu ala wazni fa'ala, la itakapokuwa filu kwa uzani wa fa'ala, la jaa masdaruhu ala wazni, na ina masdari mbili hii. Yani filu itakapokuwa juu ya uzani wa masdari yakunu masdaruhu ala waznaini, tufahamu hivyo tu. Masdari yake inakuwa juu ya mizani mbili. Yani unaotaka tuliopita ina mbili, fa'ala mufa'alatu fi'alu, au vipi? Na hii tunaambiwa itakapokuwa juu ya fa'alala itakuwa ala waznaini, hiyo masdari iko juu ya mizani ngapi? Mbili. Tushafahamiana. Hebu tusemeni hii fa'alala, tusemeni fa'lalatun. Ehe, fa'lalatun. Haya, tusemeni fi'lalun. Ehe, masdari ngapi hizo? Mbili. Uko huru kutumia yoyote. Filu tunasema itakapokuwa uzani wa fa'lala, herufi nne asili yo, fa masdaruhu, masdari yake, au jaa masdaruhu, huja masdari yake ala waznain, ay ala ahadi waznain, juu moja kati ya hizi mizani mbili. Kuna fa'lalatun au fi'lalun. Tushafahamiana hapo. Ehe. Kwa mfano filu gani? Rahisi tu, mfano zalzala. Tuna filu zalzala. Zalzala maana yake nini? Naha, mfano filu zalzala imetetemeka, au vipi? Na bahati nzuri zote hizo masdari, vipimo hivi hapa vyote vili tunavyo kwenye Qur'ani. Tushafahamiana? Zalzala masdari yake zalzalatun, fa'lalatu. So tumeambiwa tunapima fa'lalatu. Inna zalzalata saa kwenye suratul Hajj anasema hakika lile tetemeko la kiyama, zalzala ndio ile fa'lalatu, zalzalatu, tetemeko. Au tunaambiwa fi'lalu, mfano idha zulzilatil ardu zilzalu. Unaona? Sasa kwa zilzala, zilzali huko mwisho mwisho, hiyo kubadilika kasra sio tatizo, lakini uzani zilzalu fi'lalu hapa. Kwa zote tunazo. Kwa hii ina maana masdari zote kija uzani wa fa'alala, zalzala, yuzazu zalzalatu au zilzalu, tetemeko, iwe zalzalatu. Kwa hiyo fi'lu ikija hapo unapima. Mfano zalzala, sasa tunaitaka mudhari yake, uzuri tuijue, tulisema ni muhimu. Zalzala tuseme ni yuzalzilu. Unaweza ukaandika hizi kwenye buku. Kitabu kiko cha sarfa utakuja kuona juzu ya pili kimetuwekea mpaka hizo mudhari, lakini hapo kwa hali ya kwanza sasa tukamata hapa yuzalzilu, anatetemesha. Tuseme ni zalzil, tetemesha. Tetemeko ndo nini? Zalzalatu tena au zilzalu, zote tumesema fi'lu ikiwa hivyo. Kwa hiyo sasa hebu tuangalie kama kuna fi'lu nyingine. Wa huwa waznun qiyasi, na sasa ndio uzani wa kipimo hasa wenye nambari moja. Lakini ndo wakadiyati huenda ikaja ala wazni fi'lalu, Ndio hii hapa, maana hizi tena nilikuwa nazifupisha kupitia uzani wa filalu. Mithalu zalzala zilzalu wa huwa waznu samayat, wa uzani wa wenyewe tu Arabu wanavyosikilikana, lakini ule tunaweza kusema nambari moja ni huo uliotangazwa kama hapa mufala. Kwa hiyo sasa hapa hatujapewa filu nyingine. Mfano filu kama hizo nitakupa, nitataka muzipeleke nyie sasa kuanzia mudhari mpaka niipate masdari. Kuna filu tuseme ni waswasa, ushaiona hiyo, ametia wasiwasi. Fa'alala, waswasa, ushaziona hizo? Kwanza nitaziweka hizo filu kama hizi. Filu kama hii nyingine labda dardasha itatufaa. Yaani zipo hizo maalumu hizo. Hizi ndo asili yake herufi nne, ndo nature yake tunaziita, hazijaongezwa hizi. Hapa ukiondosha moja haileti maana, kwa sababu ndo asili yake. Uzani huo tu peke yake. Dardasha, waswasa, lajilaja, lajilaja. Nani mwingine ana filu kama hiyo mfano? Aya. Ta ta amekuwa na kigugumizi. Kwa ipo zipo filu kama hizi. Tushafahamiana baka baka ipo hiyo filu. Kwa ina maana waswasa amepata waswasa. Ushaiona hiyo? Uzani wa fa'ala au vipi? Uko wapi huu hapa? Tunaomba filu itakapokuwa hii hapa, jua uzani wa fa'ala la waswasa, dardasha, lajilaja, zalzala au vipi? Hii masdari yake mbili. Upo ule wa kiasi, tukasema kiasi ule uliowekwa sasa kipimo, na upo ule wa samai Waarabu wanautumia pia, wanausikilikana wakizungumza kama hufilalu, lakini wewe fahamu zote uko huru kutumia. Kwa hiyo tunaomba fili itakapopita mapito haya masdari yake ni fa'alalatu au fi'lalu. Haya, kwa zatu ya mudhari, nani ataipeleka waswasa? Wa yuwaswisu ndio ile kwenye kura ambayo anatia wasiwasi. Ah, mwambie mtu tia wasiwasi, amri yake. Zalzil tulisema waswis au vipi? Haya, huo wasiwasi unaitwa vipi? Kuna mizani mbili, si tunatumia fa'alala tuna fi'lalu au vipi? Ah, tumieni kwa fa'alala tutakuwa waswasa, waswasatun. Wewe una waswasa tu wasiwasi. Haya, tumie huku wiswasu, fi'lalu, wiswasu. Zote ni masdari. Haya, dardasha amechati au amepiga mastori, sawa hapo eh? Mara nyingi ya kuchekesha. Haya, itakuwa dardashatun, si ndio? Ukisema yudardish tamulari unaiga hizi tu ndo zalzala au fa'alala yufa'alilu fa'alil fa'alalatun. Haina zalzala yuzal, tukishapeleka moja ndio mfumo huo unakuwa. Kwa hiyo sasa ina maana dardasha dardashatun au dirdashu fi'lalu, si ndio? Lajilaja, laja kitu kimekuwa laini eh? Lajilaja lajilajatu au lijilaju. Unaweza kuona kama nini? Kwa filu kama hizo basi masdari yake itakuwa ni fa'alalatu au filalu. Tumekuta na hii hapa fa'ala mufa'alatu fi'alu. Kumbe kuna mbili hapo zina masdari mbili mbili na uko huru kutumia yote. Kwa hiyo kwa leo hapo kwanza tutasimama, kwa saa zinazokuja ni maswadiru khumasiyu wasudasiyu, anakwenda kumalizia masdari za harfu 5 na 6, na hakuna filu inayozidi herufi 6. Hiyo itakuwa si filu, si jambo gani? Tutafahamiana hapa eh? Kwa sababu kuongezwa kwa filu ima iongezwe herufi moja, ima mbili, mwisho tatu. Sasa asili yake na tatu ndio itasimama hapo 6. Tutafahamiana hapo eh? Lakini kwa mujibu wa tulivyozisoma hizi rubai herufi nne, inaonekana filu nyingi zinaongezwa herufi moja. Tutafahamiana hapo eh? Mbili tutakuja zita na hapa ikiongezwa mbili itakuwa iko kwenye kikundi cha khumasi 5. Na ukiona pana tatu itakuwa hiyo sudasi herufi 6 ambayo ndio mwisho wa masdari kwa mtiririko kwa idadi ya herufi zinazoongezwa. Kwa hiyo kwa ufupi tu fahamu tu kwamba darasa yetu ya leo bado tuko katika mwendelezo wa filu zenye harfu 4 na tumeshazianza huko tulianza sheria nambari 5 iliyokuwa ikisema tu kwamba idha kana alfi'lu mahmuza, itakapokuwa ile fi'lu mahmuzu, mahmuzu ni fi'lu gani yenye hamza? Tukasema fi'lu hizo kama ni fi'lu kwa mfano, hata ukisema hanna amepongeza kama hizi tare zinazo hamza hapa, au hata kama ingekaa mwanzo masdari au muntahi au umeziishia zimeishia na alifi na alifu, tukasema kwa mfano zile rabba rabba amelea au sama, filu kama hizi Masdari zao zote zimeishia hamza au nini, inakuwa ni taf'ilatu. Kwa hiyo hanna amepongeza, tahniatu pongezi, sama tasmiatu, kwa sasa taf'ilatu, rabba tarbiyatu, ghatta taghfiyatu, tayari hapo, ghanna taghaniyatu na nyinginezo. Tayari tukaingia sheria, maana ndo tatu tu hizi leo. Tukaingia kwamba fili itakapokuwa inapita mapito ya faala wamefanyiana. Ushafahamu hapo? Hiyo masdari yake itakuwa ina mbili, mufaalatun fi'alun. Tutafahamiana hapo eh? Utaona ngumu lakini sio ngumu. Wezi zoe, tukishazoea hizo itakuwa kitu cha kawaida tu. Zikitajwa tu ukiona unajua ile masdari ya filu fulani. Tutafahamiana hapo eh? Sawa hapo eh? Nakumbuka wakati wa tukisoma kwa marehemu mzee, hizo zilikuwa ndo kipindi hicho tulisoma wadogo wadogo, ndo wajua watu wa mpira zitukisha mikwaju sana. Sasa kwa hizi durusi. Na ukishazoea inakuwa kawaida tu. Tena ikitajwa tu unakuwa ushajua kwamba hiyo ni filu fulani kwa mazingira fulani. Kwa faala mufaalatu au fi'alu. Lakini na hii fa'alala basi ilikuwa ni fa'alalatun na fi'lalu. Basi kazi kwisha. Kwa hiyo hapo unasoma eneo utajua hii ni uzani wa fi'il fulani. Tushafahamiana hapo eh? Na hapo mbele inshallah tutakuja kuwa tuna kama mtihani wa masdari. Huo mtihani nitakapoleta mara nyingine kwamba kuna nyingine inawezekana kama ni aya kwenye Qur'ani nikaichukua nikaiweka, itakuwa pana masdaru, yani kama linaweza likaja swali tu, pigia mstari kwenye kila neno unalohisi ni masdari. Tutafahamiana hapo. Itakuja ile swali kama sentence. Sasa umu ile kwa kutoka mna ndo kama umehifadhi hizi mizani utaitambua tu masdari ile. Tutafahamiana hapo. Kwa hiyo wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, an naktafia huna, tutosheke na hapo. Wa sanastamiru fi darsi almuqbil insha Allah ghadan, na tuendelee darasa ijayo kesho. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqai fi darsi almuqbil bimashiati llahi taala wa tawfiqi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayyib. Ayyatuha at-talibatu, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya, lakin al-yawm inshallah fi fanni sarf, ay fi fanni tasrif. Mafhum? Wa kama hiya al-ada, ma zilna ba'du fi fannina sarfi. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida bado tu katika fani yetu ya sarfa, na sarfa ni miongoni mwa ilmu za lugha ya Kiarabu ambayo inajihusisha zaidi na binai, yahtasu akthara, inajihusisha zaidi an au fi binai alkalimat, katika kuyajenga maneno. Binaul kalima au alkalimat al-lughati al-arabia, namna maneno ya lugha ya Kiarabu yanavyojengwa na yakeshajengwa yanakuwa yana tafsiri tofauti tofauti, na kwa sababu Kiarabu ndo kina fani zake, ili unaposoma kwenye Qur'ani swarfu inatumika na lazima huwezi ukaikwepa, kwa sababu mna masdari, mna ismul fa'ilu, mna hizo fi'il mudhari, mna nini, mna mambo ya kiswarfa. Lengo kubwa ili kuweza kusaidia katika kutafsiri maneno, masdari tafsiriwe kwa masdari na kitendo kitafsiriwe kwa kitendo, ili sika hakuna tofauti. Tufahamiana hapo eh? Kwa hiyo sasa al-yaum tuko katika maswadirul khumasia, masdari ya filu yenye harfu tano. Tulitoka kuzungumzia maswadiri, zile masdari za filu zenye harfu nne kwa mujibu wa mizani af'ala, tukaona fa'ala yenyewe af'ala, tukasema if'alu, tushafahamiana. Lakini tukaona katika uzani huu wa af'ala kuna filu kama a'ta zenye ila mwisho ya a'ta ita'u, aghna ighna'u. Lakini tukazungumza kuna filu fa'ala taf'ilu, fanukabbara takbiru, sabaha tasbihu, hamada tahmidu, halala tahlilu na nyinginezo. Lakini mpaka jana tukaona kwa zile filu mfano zile ambazo zitakuwa zina mahamuzu, mfano afada tukaona ifadatun, aqama iqamatun, tukaona hivyo tayari. Na jana tukazikuta filu ambazo ni zile ambazo zina hamza zile, kwa mfano zile rabba tarbiyatun, au ikiwa ina nini zina alifu mwisho, rabba tarbiyatun, Pengine labda sama tasmiyatu, ghatta taghtiyatu, lakini tukaona mpaka filu ambazo zina hamza, mfano hanna tahniatun. Kwa hiyo baada ya hapo leo tukakuta kuna uzani kumbe wa fa'ala la ule wa rubai mujarrad fa'ala, tukasema mizani mbili, fa'alalatun au fi'lalu. Mfano zalzala zalzalatun, inna zalzalata saa kama ilivyokuja katika suratul Hajj, na kuna zilzalu. Lakini kuna ule uzani wa fa'ala tukaona una mufa'alatun au fi'alu, jahada mujahau, khasama mukhasamatu khisam, nafasa munafasatu au nifasu, hakadha. Mafhum. Kwa leo tuko kwenye maswadiru alkhumasia, masdari za filu zenye harufu nne ambazo bila shaka ni mazid, zimeongezwa nazo. Tutafahamiana hapo. Kwa hiyo sheria nambari 1 kwa leo inasema hivi: idha kana alfi'lu ala wazni infaala, hebu tusemeni, idha kana alfi'lu
على وزن انفعل
jaa masdaruhu ala wazni infialun.
جاء مصدره على وزن انفعال.
Kwa hiyo kumbuka tu infala ina harfu tano kweli, tuihakiki: 1, 2, 3, 4, 5. Ina maana kama ilikuwa filu uzani huu, ina maana zilizoongezwa ni ngapi hapa? Asili ya filu sio ina harfu tatu, na kama ilivyojipanga faala ziongezwa ni hizi mbili, au vipi? Hii alifu na nuni tayari. Ina maana hii mazidu biharfaini, imeongezwa herufi mbili. Zile za jana nyingi za herufi nne, mazidu biharfin wahidi. Kwa sasa moja kama unakumbuka, au siku zote na saa filu inaweza kuongezwa, ziko zinazo herufi moja, nyingine mbili, mwisho tatu. Ndio hizo unazomba sudasi kuja kuzoa herufi sita. Kwa hiyo hiyo inaonekana mbili, na ndio maana zimekuwa tano. Tushafahamiana? Kwa hiyo lipo swali unaweza kuletwa filu kama hizo kwamba zifanye mujarradu, maana yake unarejesha asili tu, unaondosha kilichoongezwa. Tushafahamiana hapo eh? Infaala yani hii na nuni hii ziko filu hapa zikaundwa huwa zina nuni. Infaala huwa tafsiri yake kimejifanya. Mara nyingi kitu kinachoweza kujifanya kufanyika wenyewe, kama mlango unajifungua ule, au ua linachanua, au kitu pengine kimeanguka kikavunjika. Mara nyingi uzani huu vitu vyenye kujifanya. Infaala kimejifanya au kimefanyika, pia kimejifanya au kimejifanya au kimefanyika. Tafahamiana hapo. Kwa hiyo jaa masdaruhu, hii filu kama hii itakuja masdari yake ala wazni, juu ya kipimo ndo uzani wa infialu. Kwa zingatia infaala infialu. Tufahamiana. Sasa katika kuhusu mudhari tutaziona hazina shida. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo tuone kwa huku mfano tumepewa filu intafaa. Katumia filu intafaa kimeleta manufaa kwa sababu amesema huku kwenye kitabu amechanganya sudasi. Sasa intafaa, au ukitoa filu hiyo kwanza tuweke filu, kwa mfano filu mashuhuri tusemeni infataha, kimejifungua eh? Unaweza kusema infataha albab, mlango umejifungua wenyewe, haujafunguliwa pengine kwa upepo. Infataha, ushaiona hiyo? Sasa hii kama unataka mudhari, kwanza tuipeleke uzani huu, uzani mama kwenye mudhari. Afwan, samahani, kabla kwanza tujanini tuupeleke, kwa sababu tumesema lengo la swarfa uweze hata filu kuipeleka mudhari. Tutafahamiana. Kwa infaala, kwa tunaiaza yenyewe hapa. Tuseme ni infaala, kimejifanya. Yanfailu, kinajifanya au kinafanyika eh? Haya, infa'il, si tuseme jifanye au fanyika tayari ndo filu amri infa'il. Ha amri masdari ndo infialu, ndo hii infialu. Tushafahamiana hapo, kufanyika ndo maana yake. Hii ndo masdari na ndiyo lengo letu, lakini tumeipeleka hii kwa njia faida tuweze kujua mpaka mudhari zake. Tushafahamiana hapo eh? Kwa infaala, yanfailu, infa'il, infialu. Sasa hapa tukisha ukamata uzani tena inakuja mifano ni rahisi, kwa sababu inapimwa hapa kwenye nahoza mkuu. Tushafahamiana hapa eh? Kwa hiyo kwa mfano tu tuje kwenye hii mithalu dhalik, mfano wa hilo. Mithalu dhalika, mfano wa filu kama hizo yani. Kwa mfano tuna filu infataha. Tushafahamiana? Infataha.
Maana yake kimejifungua au kama mlango umefunguka, infataha. Haya, ehe. Kwa hiyo pelekeni infataha, yanfatihu, infatih, infitahun, kujifungua. Infitahul bait, afa infitahul babi, kujifungua mlango wenyewe umefunguka pale kwa upepo, sawa. Kwa filu hizi kumbuka tu, kumbe unazidisha alifu na nuni, lakini hasa uzingatie uzuri kile kitu kinaweza kufanyika wenyewe, ima kujifanya wenyewe tayari. Kwa mfano filu nyingine inkasara, kimejivunja au kimevunjika, kama kikombe kimeanguka, inkasara, hiyo hapo inatoka na filu herufi tatu, kasara au vipi, amevunja. Inkasara mulari yake nini? Yankasiru, amri yake inkasir, maana infail lazima uzani ufuatwe. Ehe, kuvunjika au mvunjiko, inkisaru. Na watu wa mirathi wana kitu wanakiita wenye inkisaru, mvunjiko. Wanaposaisha masuala yao, inapokuwa hayagawika, wana njia zao za kitaalamu za kufanya mpaka akagawika. Inkasara, inkisaru, mvunjiko. Unaikuta hiyo masdari sana. Haya, kwa hiyo nana inkasara. Kwa hiyo maana nani atatoa mfano wa filu kama hizo? Nyingine ndo tumepewa kwenye kitabu imo intafaa, kimeleta manufaa. Imo intafaa, kimeleta nini? Manufaa. Yantafiu, kinaleta manufaa. Intafi', intifaun, manufaa, kuleta manufaa. Ushaiona hiyo? Kwa hiyo ina maana hiyo ni sheria ya kwanza, ikamate vizuri. Fiili itakapokuwa khumasia, herufi tano kwenye uzani wa in, hawa ndo nahoza kuzingatia. Infaala maana yake masdari infialu. Kwa hiyo inkasara, inkisara. Na utakapokuja ule mtihani wetu wa Kiarabu utakuja kwa naimna mbili. Kuna wakati na kuwekea hizi masdari, wewe nitakutaka ulete fiilu tu ya masdari hiyo. Tunafahamiana? Kwa hiyo ukiwa umezikamata vizuri mizani, basi upate. Mfano nakuletea tu masdari, nakupa pale aklun, kula. Nakutizama utaijua je fiilu yake ipi? Kumbe akala tu. Unafahamu? Au naileta tu pale infitahun, kumbe fiilu yake infataha, si ndio? Moja linakuja kama masdari zinakuwa kama tano hivi, na jengine ninalileta kwa zile filu zenyewe ulete wewe masdari. Tufahamiana? Na jengine penetazi kama zinazifanya mazidu nitaziongeza, mfano inkasara, wewe nitakwambia jarridil afala la tazifanye mujarrad, maana uzirejeshe wasili. Kwa ni kusema tu kasara ukaondosha kilichoongezeka. Na nyingine pengine nitakupa herufi tatu kama kasara ufanyiwe mazidi tayari hapo uzidishe. Tena kuzidisha kuna njia nyingi kama kasara au kasara, wamevunjiana, tutafahamiana, inategemea utazidisha kama herufi moja, mbili au ngapi. Tufahamiana hapo eh? Tayib. Kwa hiyo hiyo ni moja. Kwa hiyo fahamu tufilu ikiwa uzani wa infaala, masdari yake infialun. Kwa hiyo inkasara, inkisaru, maswali ya kupeleka mudhari na nini tushaelekezana hapo. Tuingie sheria nambari 2. Sasa sheria nambari 2, kuna uzani unakaribiana na huu, lakini tu unatofautiana kidogo. Mwisho unaila. Unaila filu kama hizo nazo ziko, utafanyaje tayari hapo eh? Kwa hiyo anasawa idha kana akhirul fi'li al-khumasi. Hii kama ni sheria nambari 2. Hapo juu kuna vitu tumeviacha kwa sababu pamechanganyika hizo istighfara, hizo suda selfi sita. Kwa soko za tuziache, tuko kwenye sisi khumasi. Tutakuja kuziona tutakapofika kwenye wakati wake. Tayari hapo eh? Kwa hiyo sasa tu hii kama ni sheria nambari 2. Inasema vipi? Wa idha kana akhirul fi'li al-khumasi, itakapokuwa mwisho wa idha kana, itakapokuwa akhiru alfi'li alkhumasi, itakapokuwa mwisho wa fi'li yenye herufi ngapi zile? 6 au 5? Khumasi ndo ngapi? 6 au 5? 5. Sawa hapo eh? Kwa idha kana akhiru alfi'li alkhumasi, itakapokuwa mwisho wa fi'li yenye harfu 5, ambayo ndiyo mada yetu ya leo. Mwisho wa kuna nini?
Muntahiyan bi alifi ala, kumbe itakapo mwisho wa filu yenye harfu tano imeishia alifu. Zipo hizo, maana ndo tunasafilu kama binadamu, maumbile yao tofauti. Muntahia, neno hili sigeni tangu jinsi muntahiyan, hiyo filu imeishia herufi tano, lakini muntahiyan bi alifin imeishia na alifu. Tushafahamiana hapa eh? Alifi maksura, alifu maksura katuwekea wazi. Alifu maksura mshajua ile inopinda kama Musa, Husna, zile hizi hapa kama ni yani zipo filu kama na ilivyo majina hizi ndio tunazungumzia tu alifu maksura hizo. Kwa hiyo itakapokuwa wa idha kana akhirul fili alkhumasi, itakapokuwa mwisho wa filu yenye harfu tano, muntahiyan imemalizikia, ndio imeishia, bi alifin maksura, imeishia na alifu maksura. Tushafahamiana hapo eh? Inakuwaje hiyo masdari ya tuqlabu hamzata, hii alifu hii alifu maksura hii tuqlabu, iqlabu manake nini? Si hugeuzwa. Tuqlabu hugeuzwa, inageuzwa hamzata kuwa ni nini? Hamza. Na hamza aidha itaandikika hichi kidude hichi ndo hamza au hii, inategemea. Yani hiyo anaposema hugeuzwa hamza kwamba inapokuwa masdari yake ndo inageuzwa inakuwa hamza. Tuone kwenye mifano hebu filu. Mithlu, kwa mfano kuna filu intaha. Tusemeni intaha. Intaha manake ndo nini bwana? Kwenye Kiarabu tushaisoma intaha, kitu kimemalizika au vipi? Mshaiona intaha. 1, 2, 3, 4, 5, na hii ila huwa ndo herufi tano. Ukiangalia na uso ina nuni uzani kama huwa il fala, tofauti tu Mungu kajalie na ugonjwa huko mwisho, huyu huko mzima. Kwa hiyo nayo ipe haki yake, tushafahamu na kondo ya kimasdari. Kwa hiyo ndio maana anasema hivi, wa idha kana akhirul fili alkhumasi, itakapokuwa mwisho wa fili yenye harfu tano, kwa sababu ukipeleleza kama kwamba hichi ni kitoto cha huyu, tafahamiana. Lakini ndo kakueleza kwa yule ambaye anaumwa afanywe nini, ndo anasema hivi, wa idha kana akhirul fili alkhumasi, itakapokuwa mwisho, kwa sababu ukiangalia in zote zina nini, lakini tofauti hii huku zipo fili ambazo hazina ugonjwa hizi hapo, maskini ya Mungu, Mungu asipa mtihani wa zinauma, ndo ila ugonjwa. Sawa hapo. Kwa idha kana akhirul fili, itakapokuwa mwisho wa kitendo alkhumasi chini harfu tano, muntahiyan, kimemalizikia, bi alifin maksura, na alifu maksura kama hizi tayari. Basi kwenye masa tutafanyaje? Tuqlabu hamzata, usipate tabu, hii alifu hii inakuja kugeuka, inageuzwa inakuwa hamza. Tushafahamiana? Kwa hiyo kama kwa mfano kama alivyotupa mithlu, mfano intaha, tutasema intihau. Intaha maana yake nini? Imeisha. Masdari yake tunasema intihau, kuisha, kitu kumalizika, intihaun. Tuliambiwa hii alifu inakuja kubadilishwa kwa masa tukulabu hamza, hamza ndo hii. Tufahamiana hapo eh? Intihau, kuisha, intihau. Tufahamiana, intihau al-amal, kuisha kwa kazi. Filu kama hizo zipo. Mfano iltaqa, iltaka amekutana eh? Si filu ngeni, zingine kwenye Kiarabu tunakuwa tunazisoma. Iltiqau, kukutana. Irtala, tare ameridhika. Irtilau, kuridhika. Irtala ameridhika, irtilau. Kwa hiyo sasa, je, mulari zake nitazipeleka vipi na amri filu kama hizi? Kwa sababu ni muhimu mno kabisa. Tushafahamiana hapa eh? Ehe, ni muhimu mno. Kwa hiyo kwa mfano ile intaha, mshaiona hiyo? Kitu kimeisha. Mulari yake yantahi, inakuwa yantahi, kinamalizika. Tushafahamiana hapo eh? Unaweza kumwambia mtu yantahi shayu, jamani chai inamalizika. Sawa hapo eh? Yantahi, intahi, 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 malizika. Filu yenye ila inapokuja kwenye filu amri marufuku hii harfu ya ila kuwepo. Kwa hiyo kama hii herufi ya nyuma ilishia kasra ndio itavyosomeka. Intahi, isha. Kuisha ndo kesi yetu ndo hii hapa, intihai masdar ndio mada yetu. Intihaun, malizika. Kwa hiyo kama hizo hapo zote filu tulizopewa, kwa mfano hiyo iltaqa, Wamekutana, yaltaqi, wanakutana, iltaqi, kutana, iltiqa'u, kukutana. Lakini kama filu irtala, yartali, irtali, irtilau, kuridhiana, yani kama kuridhika. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo fahamu hivyo tu, filu ikiwa kama kule mwisho Mungu yani ina maumbile yake, ina ila alifu maksura masdari yake, kama ukipeleleza haina tofauti na masdari infialu, maana hata intihau ile nuni ipo hivyo kama hii hapa, lakini tu tofauti ya hii inakuwa hakuna hamza. Na kwa nini kusiwe hamza? Kwa sababu filu ilikuwa haiumwi tayari. Kwa hii hapa ilikuwa tangu hapa ina ila, ina ugonjwa hapo wa alifu, kwa lazima na hapa tukaambua sheria sasa huku kama infialu, yani uzani ukiupeza hata masdari haupishani hapa intiha, kilichobadilika maana alifu ipo ndo hii, kilichobadilika tu hapa itabadilika ile hamza, ile alifu iliyokuwa kule. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ukikuta filu hata kama hujui maana yake kwa swarfa, lakini utaijua kipimo chake kiko maeneo gani. Tushafahamiana hapo eh? Je, tuongeze au tuziache hizo hizo? Na kwa nataka tuongeze na moja ili siku nyingine tuje zitabakia kama tatu hizo, tuje tuziunganishe siku nyingine, tuongeze si kama na moja au vipi? Sheria ya khumasia yenye harfu tano au tuziache hapo hapo? Naam, hal nazidu wahida, tuzidishe moja amla am yakfi, inatosha. Naam, asukutu jawabu. Kukaa kimya ni jawabu au? Naam. Naam. Yakfi. Haya. Kwa hiyo ina maana kwa ufupi tu tufahamu, kwa sababu kuna zile tafaala na kuna tafaala. Tunaona tafaulu ndo masdari yake, na tafaala tafaulu. Tutakuja kuona. Kwa idha kana alfilu ala wazni, leo tukumbuka kwamba tumeianza almaswadirul khumasiyya, zile masdari zenye filu zenye harfu tano nazo. Kwa hiyo tumekuwa na sheria mbili tu kwa leo. Ya kwanza idha kana, kama kwamba ni moja, maana kama ina kitoto cha huyu. Tutakapokuja kwanza ujitabu wengine wa swarfa, al-asasu fi ilmi tasrif, na kitabu kinaitwa Msingi katika elimu ya swarfa. Kuna vijambo tutakuja kuona hapo kwamba hii imewekwa kama ni kitoto, anasawa idha kaka kama ni maelezo tu, lakini kwanza imewekwa kama ni sheria tu, lakini kwa fupi kitoto cha huyu. Kwa idha kana alfilu ala wazni infaala, kitakapokuwa kitendo kiko juu ya uzani wa infaala, yani mazidu biharfain, imezidishwa herufi mbili, alalifu an-nun almaskun, nun ilitoa sukun, aslu kana faala, ilikuwa asili yake ilikuwa faala. Kwa hiyo sasa filu kama hii maana yake jaa masdaruhu, inakuja masdari yake ala wazni, juu ya uzani wa infialun. Kwa hiyo mfano wake nahau, mfano in, kwanza tulipeleka infaala yanfailu infail infialu mpaka tukaipata masdar. Tayari hapo. Mithalu dhalika, mfano wa filu kama hizo, infataha, kimefunguka kama mlango umejifungua, yanfatihu kama unaita kama mudhari, infatih masdari ndo lengo letu zaidi kwa leo, infialu afwan infitahun. Tushafahamiana hapo eh? Tukaona filu kama hizo inkasara, yankasiru, inkasir, inkisaru. Tayari hapo eh? Indakhala, lakini sasa filu hizi indakhala kimejiingiza kama kitoto kilipona watu au kitu hata chochote hivi kimeingia. Indakhala, yandakhilu, indakhil, indikhalu. Inkharaja, kimejitoa. Yankhariju, inkharij, inkhirajun. Ingawa mara nyingi filu zenye kuja uzani huu ni filu ambazo zina uwezo wa kitu kufanyika wenyewe. Tushafahamiana? Kwa hiyo sasa, wa idha kana akhiru alfil alkhumasi, itakapokuwa mwisho ile filu ambayo ina harfu tano ambayo ndio mada yetu, ambao ukipeleza uzani hauna tofauti baina wa ule wa mali yake na wa masdari. Hii filu itakapokuwa muntahia, imemalizikia bialifi maksura, na imemalizia na ile alifu maksura mwisho, na hiyo inaonekana iko khumasi na harfu tano, tuqlabu hamza, ile harfu khumas nini, ile hamza yenyewe, ile alifu yenyewe itabadilishwa hiyo iwe hamza inapokuwa kwenye masdari. Hapa tufahamiane, tushafahamiana hapo eh? Ndio tukasema intaha. Ukipeleleza hii filu kama iko uzani wake ni huu hasa, lakini tu Ina ila yenyewe ni alifu hii hapa ya kupinda. Kwa hiyo intaha, kitu kimeisha, kimemaliza. Kwa hiyo hii intihaun, hii masdari tumeambiwa tukulabu hamza, ndo hamza yenyewe ndo hiyo hapo, intihau, kumalizika. Au tumesema filu kwa mfano irtala, irtilau, filu kama hizo zipo. Kwa hiyo kwa ufupi darasa yetu leo iko katika kuzunguka kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, asalullaha an yarzuqana fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-mukarrabin wa an yarzuqana jawdata al-hifdhi wa sur'a al-fahmi ghayra mansiya. Wa ashkurukunna ghayata ash-shukri lihusni istima'ikunna wa musharakatikunna al-jamil منذ ألف الدرس إلى يائه. بل نشكر جميع المتابعين والمستمعين لهذه القناة المشهورة التي تدرس هذه الفنون اللغوية وغيرها من العلوم الدينية النافعة من هنا المركز الاجتماع. ونقول لهم ولكن دمتم طيبين، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وإلى اللقاء في الدرس المقبل إن شاء الله.